Hapa tumekuja kupata taaluma, hapa tumekuja kusoma, hapa tumekuja kupata elimu. Baada ya darasa la saba, baada ya form 4 pia hawa walipotoka huko watokapo wamekuja hapa kwa ajili ya kuendelea kuongeza elimu. Lakini nyinyi form 4 mpaka form 1, form 2 mmenifurahisha, wana vibe vizuri. Form 2 mpo? Hawajashangaa shangaa kama wengine. Sasa mmekuja hapa kwa ajili ya kupata elimu. Sasa tuyatumie mazingira haya kuja kupata hicho ambacho tumekuja kukitafuta hapa. Ni sehemu ambayo tumekuja kwa ajili ya kupata elimu. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuleta fedha kwenye shule yetu. Nilikuja mara ya mwisho hapa nilikuta makamu mkuu wa shule, tukatembelea mabweni yanayojengwa kule na wenzetu wa Barrick, na fedha ambazo zimeendelea kuja za uendeshaji. Haya yanaendelea kufanyika ili muendelee kupata elimu hapa ambako tunapata elimu. Sasa tuendelee kusoma kwa bidii. Baada ya hapa, ili baadaye nyinyi sasa mchukue nafasi zetu. Mtu hawezi kuwa mkuu wa wilaya tu kama hana degree moja na kuendelea na vitu vingine, au katibu tawala wa wilaya, au sijui ni afisa elimu wa wilaya na vitu vingine, na kama walivyojitambulisha pia. Hiyo yote lazima uwe na elimu, na huwezi tu kuzaliwa alafu kwenda kusoma chuo kikuu bila kupita huko ambako mnapita sasa. Na sasa ili uende kufika kule ambako wanatakiwa ufike, lazima huku ujenge vizuri, ufaulu vizuri. Na ndio maana sasa hawa wako wa kidato cha 5 na cha 6 walifanya vizuri huko ambako kuanzia hapa mpaka hapa nyie mlipotoka kule. Sasa msome sana, ili mkisoma sana mfaulu vizuri, na baadaye muendelee kuendelea kuwa na nafasi zingine, ili wewe usiwe tu wa kupanda magari mengine mengine kama yale pia muweze kuyapanda kwa nafasi ambazo mtakuwa nazo. Lakini baadaye unaweza ukasoma sana, lakini wewe ukasema mimi nimeamua kufanya biashara, lakini pia ukiwa umesoma. Maana leo tu usiposoma vizuri, akija mjanja mjanja mmoja akasoma vizuri, ndo akusimamia ile biashara zako, ndo atakuwa anakudhulumu, alafu wewe hata hujui. Sasa haitakuwa vizuri. Lakini sasa ili tusome vizuri pia tuendelee kuwa na tabia njema. Tuheshimu hao ambao ni wazazi wenu kwa sasa. Mkitoka kwa wazazi wenu kule mkaja hapa, mnakuta kuna wazazi wengine wako hapa. Yuko mkuu wa shule na walimu wote hawa ndio wazazi wenu kwa sasa. Kwa hiyo kama unavyomheshimu baba yako kule, kama unavyomheshimu mama yako kule, ndivyo ambavyo unapaswa kuheshimu hawa walimu ulionao kwa sasa. Na ukikaa na walimu hawa, ukae kama umekaa na baba yako. Mkuu wa shule utakaa kama baba yako, lakini yule mama pale unakaa kama mama yako. Kwa hiyo vile ambavyo huwezi kufanya na mama yako kule, ndivyo ambavyo huwezi kufanya na mwalimu huyu wa kike. Vile ambavyo huwezi kufanya na baba yako kule, ndivyo ambavyo huwezi kufanya na huyu mwalimu wa kiume. Atakachokifanya hapa, atakupenda kama mwanafunzi na kukusomesha vizuri na kupata elimu. Hicho tu ndicho ambacho anatakiwa kufanya kwako, kukusaidia ili uweze kusoma vizuri. Lakini isifike mahala hapo wewe umekuja kusoma hapa, alafu badala ya kusoma vizuri hapa, wewe ndio kwanza unakesha kwa mwalimu fulani unamuoshea vyombo. Hiyo hujaja kufanya hicho. Au umekuja kusoma hapa, ndio kwanza kila siku ukifika shuleni unatupa tu madaftari, unaenda kudeka kwa mwalimu kwanza, alafu ndio unakuja darasani. Haujaja kufanya hicho. Ulichokuja kufanya hapa, umekuja kusoma. Kwa hiyo tabia tutaanza kuziharibu kama hatutaishi vizuri na hawa walimu na wafanyakazi wasio walimu kwenye shule yenu. Kwa sababu hapa mtakuwa mna walimu hawa wako, si ndio mko bwenini nyinyi? Mnakula hapa hapa kwa maana bwenini na mna wapishi. Kwa hiyo kuna wafanyakazi wengine ni wapishi kule, kuna wafanyakazi wengine wa ofisini pia, kutakuwa kuna walinzi na wafanyakazi wengine ambao sio walimu pia, ukiacha walimu ambao tuko nao hapa. Kwa watu wote lazima muheshimu, kwa sababu ndio mtakao kuwa mkiishi nao hapa. Na wengine sisi tutakuwa tunakuja na kuondoka, lakini wote lazima tuheshimu. Na tumekaa kwenye kikao na walimu pale, tumemsikiza mkuu wa shule na walimu wake pia, kwa maana ya kwamba waishi vizuri na nyinyi, na mtu yeyote atakayeonyesha tabia mbaya washughulike naye. Ziko hatua za kinidhamu ambazo wanajua wenyewe hatua gani wanapaswa kuzichukua kwenu. Sasa nasema kwa tabia, kwa maana ya kwamba hata nyinyi kama unaona kuna mwalimu ameanza kukukwaza kitabia, umseme.
Maanake kuna mabinti wakubwa sasa kama hawa, wengine wako form 4 na wengine hata form 1 wako wakubwa tu. Alafu yuko mwalimu anawafundisha hapa ni wa kiume, alafu anataka kugeuza wewe kama mke useme kama tabia hizo zinaendelea. Anaweza akasema mimi nina mshahara, naweza nikakutunza tu vizuri, wewe soma tu, mimi nitakuwa nakupa hela na wewe kuna kitu ambacho utanipa. Sasa tusifike huko. Kama yakianza hapo, muyaseme haraka. Tukija kugundua hilo, we bila kulisema, manake huyo mwalimu au mfanyakazi asiye mwalimu na wewe, manake wote mtaingia kwenye makosa. Kwa hiyo muiogope kama ukoma. Lakini sio hawa tu tunasema tu walimu, tunasema kwa sababu tunaona hapa wako bodaboda mitaani, wako vijana mitaani ambao wanaharibu maisha yenu. Nalo tuliangalie, kwa maana ya kwamba mabinti tunaosoma hapa leo kicheza cheza tu kidogo na vitu vingine wala hata havijifichi kidogo, katumbo kameanza, tumeanza kukaona, maanake umepata ujauzito. Ukipata ujauzito maanake uendelee na shule, utarudi kwenu. Tunaanza kumtafuta mtu aliyekupa ujauzito, tunaanza kushughulika naye wakati wewe unalala nyumbani. Wewe ujue kama ambavyo unaisoma biolojia, huyo mwanaume kukutana naye leo, kesho na kesho kutwa, atakachokupa sio maharage tu kama unaokula maharage nyumbani. Hicho atakachokuwa anakupa kitakuwa tumboni na baadaye utaacha hiyo shule, manake utapata ujauzito. Na ukipata ujauzito leo, manake shule hii tena huwezi kuendelea kusoma. Na nyie wanafunzi wavulana pia, mkiwapa ujauzito wanafunzi wa shule hii pia bado ni kosa. Hata wewe mwanafunzi pia wa kiume ukimpa ujauzito mwanafunzi wa primary kule au mtoto tu wa mtaani kule, na wewe tunakukamata tunakuweka ndani. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya, magereza na polisi zote mimi ndo nazimiliki. Sasa mkiendelea kufanya tabia ambayo hizo, manake mtaingia mahali ambako sio kuzuri. Kwa hiyo niendelee kuwasihi sana. Tunapita mara kwa mara shuleni kueleza wanafunzi, kuendelea kukumbushana hili, wazazi wanawaeleza nyumbani, wanawasisitiza sana. Mkienda misikitini, mkienda kanisani, mnasisitizwa sana, lazima muwe mna tabia njema. Sifa ya shule hii italetwa na walimu wa shule hii, wafanyakazi wasio walimu wa shule hii, lakini na wanafunzi wa shule hii, kwamba kama mnaishi vizuri, maanake inaonekana tunamkumbuka, inakuwa na heshima nzuri. Hawa watoto wa kidato cha tano na cha sita wanatoka mikoa yote ya Tanzania. Leo hii mtoto akichaguliwa kwenda tunamkumbuka, alafu inashikia tunamkumbuka ana tabia mbaya, maanake huyo mzazi hataleta mtoto wake hapa. Na wanafunzi kutokuletwa hapa, maanake serikali pia itapunguza hela ya kuja hapa, shule itaendelea vizuri.